Sasa vijana wenzangu, ndugu Waislamu, mwenye shida yeyote aliyekuwa na tabu ya maradhi au mateso au madeni au misukosuko au ugomvi na mkewe au ugomvi na familia yake au madeni au jambo lolote lingine, kuanzia leo anza kufanya qiyamu ya kuswali usiku. Na best katika wakati wa kuswali usiku ni thuluthul akhir, ni lile thuluthi ya mwisho, thuluthi ya mwisho katika usiku, pale utakapokwenda kukutana na alfajiri. Amka kuanzia saa 8:30, saa 9, ile ndio thuluthul akhir. Katika hadithi sahihi, Abu Huraira anasimulia kutoka kwa Mtume, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala fi kulli lailatin, anashuka Mola wetu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika kila usiku, ila samai dunya idha baqiya nisfu al-akhir au hinama yabqa nisfu al-akhir, pale inapokuwa imebakia thuluthi, hinama yabqa thuluthu al-akhir, ile thuluthi ya mwisho ya usiku ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hal min sa'ilin fa'utiyah, hal min mustaghfirin fa'ughfira lah, hal min da'in fa'utiyah, fahal min man yad'u fa'astajiba lah, yuko anayeomba nimtekelezee? Allah anauliza, yuko mwenye kuomba msamaha nimsamehe? Yupo mwenye kustaghfiru asamehewe dhambi zake? Yupo mwenye kutaka jambo na haja apewe? Katika riwayat nyingine sema ana almalik, mimi ndiyo mfalme, mimi kila kitu kiko kwangu. Yupo mwenye shida nimtekelezee shida zake. Usiku pale thuluthul akhir, ndama yabqa thuluthul akhir, kila siku Allah subhanahu wa ta'ala anatuita sisi na kutuuliza hayo. Taban, usimfikirie Allah subhanahu wa ta'ala fikra za kibinadamu, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yeye anakukaribishia picha upate kujua ukaribu wake na yeye jalla jalaluhu. Kwa hiyo wakati huu ndio wakati bora katika nyakati za kusimama usiku. Kwa hiyo mwenye shida yeyote, mwenye tabu yoyote, ambaye hajawahi siku moja katika maisha yake kulifanya zoezi hili, alifanye, atatatuliwa matatizo yake. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alionekana usiku anaswali sana, usiku anafanya ibada kwa wingi mpaka miguu yake ikawa inavimba. Anasema mwenye kusema ni Bibi Aisha, aliwahi kumuuliza sema, ya Rasulullah, lima tasna'u hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, yaqumu hatta tatawarrama qadama, mpaka miguu imevimba. Ukisimama usiku ile au ukisimama muda mrefu miguu inavimba. Mtume ikivimba miguu yake kwa kisimamo cha usiku, anamuuliza, kwa nini unafanya haya wakati umesamehewa makosa yako yaliyopita na atakayokuja? Mtume akasema, afala akunu abdan shakura, hii ni kudhihirisha shukrani zangu juu ya neno lilolisema kwamba nimesamehewa makosa yangu. Kwake ilikuwa kama ni faradhi bwana Mtume kuswali usiku. Wengine anawahimiza, bali aliwahi kupita nyumbani kwa Bibi Fatima binti yake kipenzi, anasema taraka nabiyu aliyan wa Fatimata lailan. Katika hadithi nyingine sahihi, aligonga Mtume usiku nyumbani kwa akina Ali na Fatima, mtu na mkewe, akawasemaje? Ala tusalliyan, he, hamsali usiku? Sio faradhi. Anasema usiku, swala za usiku, anamwambia mkwewe na mwanawe, ala tusalliyan, hamsali usiku. Bali anamwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, la takun mithla fulanin kana yaqumu al-layla fataraka qiyama al-layl. Mtume huyo anamwambia Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As, la takun mithla fulanin, usiwe kama mtu fulani, kana yaqumu al-layla fataraka qiyama al-layl. Huyo fulani alikuwa anasimama usiku anasali, akaja akaacha kusali usiku. Najua hapo unajitathmini, je, mimi nimo katika wenye kusali usiku?
Kama huswali usiku, sikiliza hii hadithi nyingine. Mtume sala sallam alitajiwa bwana mmoja, anasema huyu akiingia kitandani analala fofofo mpaka asubuhi. Mtume alisemaje? Alisema dhaka rajulun bala shaitanu ala udhunaihi, dhaka rajulun bala shaitanu ala udhunaihi. Huyo ni bwana mmoja ambaye sheitani kamkojolea katika masikio yake. Shetani kafanya masikio yako ni choo, kwa sababu umelala usiku kucha hujaamka. Hizi zote ni hadithi zinazozungumzia fadhila na ubora wa kitu kinachoitwa qiyamul layl. Yupo katika sisi anadumu na qiyamul layl, anafanya angalau qiyamul layl au mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani. Hii ni dawa. Imam Abu Hanifa an-Nu'man ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawaachi ibada ya usiku, bali katika manaqib yake inazungumzwa kwamba miaka 40 utaona kama kuna mubalaghat katika manaqib ya Imam Abi Hanifa juu ya ibada. Miaka 40 anasali salatul fajri kwa udhu wa Aisha, anaunganisha. Huyu anafanya ibada usiku kucha. Nini mwanzo wa kuswali kwake salatul layl? Anasema siku moja anatembea, mara anasikia watu wanazungumza pembeni, huyo ndo Abu Hanifa, huyo ndo Abu Hanifa. Ukisikia Abu Hanifa ndo huyo huyo, kwa kusimama usiku na kusali huyo, utafikiria ni kiguzo, ni pila imesimama inasali huyo bwana. Na mwenyewe wala siku hizo alikuwa hasali usiku, ukishaswali faradhi basi amekwisha. Anasema da, kumbe watu hivi ndivyo wanavyonizungumza mimi, wakati mimi mwenyewe sivyo nilivyo. Sitoacha tena kusimama usiku kuswali. Ikawa ndo mwendo wake kufanya ibada ya qiyamul layl. Msikilize anapotajwa, ameshakufa zamani, lakini mata alqaumu wama matat fadailuhum wa asha alqaumu wa hum fi nnasi amwat. Watu wamekufa lakini yao hayajafa. Lakini kuna watu wanaishi lakini ni sawa sawa kwamba hawapo, wamekufa wenyewe hawana habari. Hufi kwa sababu yale mambo yanatajwa, mazuri yako yanaendelea. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi hii kaisimulia mwanawe Salim ibn Abdullah ibn Umar. Salim anasema Bwana Mtume aliwahi kuongea naye akamwambia, ni'ma ar-rajulu Abdullah ibn Umar. Mtume aliwahi kusikika akisema maneno haya. Salim anasimulia hii hadithi. Sema Mtume aliwahi kusikika akisema ni'ma ar-rajulu, mtu mzuri bora, Abdullah ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, lau kana yaqumu al-layl, lakini ubora huu ingelikuwa ni kazi yake kusimama usiku na kusali. Mtu mzuri sana lau angekuwa anasimama usiku. Salim anasemaje? Fama taraka Abdullah qiyama al-layli ba'da dhalik, kuanzia siku hiyo hakuwaipo kuacha kusimama usiku wa Abdullah. Kwa kumsikia mtu mzuri, yule mtu mzuri sana, kama ingelikuwa anasimama usiku anasali. Hebu mimi na wewe tuko katika position gani ya qiyamul layl na tahajjud? Msikilize Allah anamwambia mtume nini? Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa min al-layl fatahajjad bihi, usiku simama usali, fanya ibada nafilatan laka, hii ni ziada ya kheri kwako. Mwenyezi Mungu atakuweka pahala pazuri mahmuda kwa swala ya usiku. Wanasifiwa watu ambao wanaenuka katika vitanda vyao kwa kusali. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Tatajafa, zinaepukana mbavu zao na vitanda vyao. Kitanda chake kizuri lakini anakiacha. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Hao wanaosifiwa kwamba wameingia katika kheri, usingizi wao usiku ulikuwa kidogo, unalala kidogo, maana ibada nyingi. Solution imepatikana. Kutoka leo usiache salatu layl, qiyamul layl, utakuwa mtu mzuri sana. Mtume aliambiwa na Jibril, ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariqu wa'lam anna sharafa almu'min qiyamul layl. Mtume anaambiwa Utukufu wa Muislamu ni kusimama usiku. Basi sisi tusimameni usiku jamani, tutatue matatizo yetu kwa sala za usiku. Utaona nuru inaingia katika moyo wako kabla haijaja katika uso wako.